Mara wamenibana sasa hivi nataka nifanye kazi mimi mwenyewe.
Sidhani, kwa sababu mpaka nimesaini mkataba, nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business.
Yeah.
So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka mkataba nimeuona, ya maisha nimekubaliana nayo na ninataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Mtegemee mambo makubwa sana.
No, naomba nimjibie hilo. Maana naona namuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki ndio kitasababisha, na sio utimu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Okay. Chege sasa shilingi ngapi?
Yeah? Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mkumsikia? Mwijaku alisema kwamba mlipo milioni 25 tayari kutokana na msanii, si tulikuwa simu.
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bwana, peleka hii hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huku. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bwana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25 kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Afu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
So uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote, tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndio angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Kwa akamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
Tony watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawa sawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo.
Akiwa hayupo hafanyi music, utamwona anaendelea kubeng kwa sababu hatujamchukua ili tumpe IST awe artist wetu.
Hatuna shida ya hela.
Yuko full, yani yupo full package bro. Yeye kama yeye kabla hajaanza kupata chochote kwenye mziki. Kwa hiyo sio vitu vyake hivyo kwamba kuna mtu atakuja atashawishi atasema hivi, hayupo huko. Hayupo kwenye hiyo level. Yeah.
Kuna swali jingine? Maswali?
Kusema ukweli, mi naona kama waimba mziki hapa Bongo sidhani kama kuna kitu kingine inabidi wajiongeze zaidi ya kujituma. Naona inabidi waongeze bidii tu kwa mziki wao, wajitume, tutafika mbali wote, kusapotiana, tuache mambo ya utimu, tufanye kazi. Hapo tutafika mbele na tutafika mbali sana.
Yeah.
Kuna swali la ziada tumalize.
Sawa, mi nataka niulize swali langu la ziada. Ukiangalia industry inavyoenda, new generation imekuwa kubwa, wasanii wamekuwa wengi, umejipangaje kushindana na kina Jay Melody, kushindana na kina Lonze, kushindana na kina Aloni, wako wengi sana, umejipangaje?
Good music.
Tizman Investment tuko vizuri, cha kwanza. Mwenyewe iko vizuri, nimejipanga. Ningekwambia kwamba kwa mimi hapa nachotaka kufanya in a couple of years, nataka kuwa hata Billboard, ndo dream yangu. Kwa kujipanga nimeanza saa hizi. Kwa hiyo sitokaa kumfikiria Jay Melody kwamba ndo ana hit sana Tanzania nikasema siwezi fika pale, au labda Marioo. Mimi naenda kufocus kwenye kazi naenda kufanya mimi, kufika level ninayotaka mimi, na niko management hapa, hamna kinachofeli kabisa dada.
Quality music, quality videos, quality artist collaborations,
Quality promotion.
excellent. Na kama alivyosema, dreaming big, ana dream billboards, BET Awards. Ndio mtu ambaye, ndio artist ambaye sisi hapa kama Mtiziman Investment pamoja na UVM ndio aina ya artist tunatamani na tunataka na tutakuwa nao, artist ambao wana dream big kama Teen Star Kid.
Labda kumalizia sasa, ngoma inapatikana wapi na nini?
Ngoma kuanzia saa 9 tutaiachia, itakuwa inapatikana kwenye platform zote. Tunaachia audio na video leo. Kwa hiyo kuanzia muda huo mashine itakuwa ipo everywhere. Yeah.
Teen Star Kid. YouTube pia ni Teen Star Kid, Twitter pia ni Teen Star Kid, Facebook pia ni Teen Star Kid, kila sehemu Teen Star Kid. Kwa hiyo kama mnataka kunitafuta, naombeni mnitafute, mnifollow, support yenu nahitaji, share, comment, naweza kuona pale idea zenu, labda nitapata kitu kipya.
Influencer kaka.
Ma-influencer, watu waje, management ipo hapa, itaongea nao, collab zije za kutosha, itaongea nao pia hapa. Asanteni.
Sasa kwenye hiyo tin, it's TIN star underscore
Underscore
Amna underscore ni TIN
ni no, yeah,
or
Star Kid.
nimeona ni TIN star kid hivyo on
star.
Angalia.
Instagram, Twitter, Facebook, YouTube na kwingineko. Asante.